E bwana, inavyoonekana ni kwamba timu nzima ya Konde Gang wameikubali ngoma ya Alikiba.
Of course, unajua Dodo ni nyimbo kali, au sio?
Kweli kweli.
Wengi wanasema hivyo. Sasa baada ya nyimbo kuonekana kwamba ni nzuri, mpaka Konde Gang nao wamekubali kwamba hii ngoma ni kali, wameamua kuisupport, au sio?
Unajua ni nadra sana kukuta msanii mkubwa anamsapoti msanii mwenzake ambaye ni mkubwa, au sio? Lakini kwa hili inavyoonekana ni kwamba wasanii wameanza kukubaliana wenyewe kwa wenyewe, na upinzani upo mkubwa kati ya WCB na wale wengine wote.
Of course.
Unajua yani WCB ndo amejitenga, yani ni chama ambalo linashambuliwa na linajitegemea, au sio?
Ni chama linalojitegemea kabisa, yeah.
Na ukiangalia wasanii wengine ni kama vile wote wanasapotiana.
Of course, yeah.
Ya ukiangalia utofauti ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Alikiba ni mdogo sana, kwa sababu wanachangia media, show wanachangia, au sio?
Sana, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vidogo sana ambavyo utavikuta vina tofauti kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, lakini Diamond ni mtu ambaye anajitegemea kabisa.
Yeah.
Sasa baada ya Alikiba kutoa hii ngoma yake ya Dodo, design kama kuna maneno ambayo imeweza kuibuka kutoka kwenye upande wa pili wa Konde Gang, na tunajua kabisa kule kuna watu ambao ni wasemaji.
Of course. Yeah.
Mtu kama vile Chibaba.
Yaani yule ni kama msemaji wa upande wa Harmonize.
Yani yule ni msemaji wa upande wa Harmonize. Kwanza anasema Tanzania hii yote yani Harmonize ndo alikuwa na show nyingi sana kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana hapa nchini Tanzania, na kuweza kusema kwamba ni kwa sababu tu ya corona ndio maana Harmonize hajaweza kwenda kwenye hizo show zake na zote zilikuwa ni nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo akasema kwamba Diamond bwana anaongea ongea tu, lakini Harmonize ni mtu msiri na anapiga show kinoma noma.
Sana, yeah.
Ukiangalia albamu yake sasa hivi inafanya vizuri, so alisema kwamba duniani.
Duniani.
Kwa anasema kwamba kutokana na hiyo album tayari kuna show nyingi sana ambazo Harmonize kaziacha.
Yeah.
Ukiachilia mbali na hilo ni kwamba amedai kuhusiana na issue nzima ya trending.
Yeah, unajua kilichotokea kwanza ni kwamba Alikiba baada ya kutoa nyimbo yake ya Dodo, au sio? Ndani ya masaa 5 tu ile nyimbo ikawa tayari na zaidi ya views zaidi ya kama takriban 200,000 na ikawa imeshaingia tayari namba 1 trending.
Kitu ambacho hadi meneja wa Alikiba aliweza kusema kwamba hakijawahi kutokea toka mziki umeanza.
Haijawahi kutokea kwamba nyimbo itrend namba 1 ndani ya masaa 5 tu, au sio?
Kweli kweli.
Waga inachukua zaidi ya masaa 5 ndio ina trend, lakini kwa Alikiba ilikuwa ni maajabu kidogo. Ili trend moja kwa moja namba 5. Kwa hiyo issue hiyo kidogo ilikuwa imeleta maswali mengi sana, na team upande wa Alikiba kwa maana ya management pia ikawa inajipongeza sana kwamba hii ngoma ni kali, na management of course pamoja na Alikiba wanajipongeza kwa hilo.
Chibaba akaibuka na issue ya trending sasa.
Yeah, unajua alichosema sawa. H Baba amezungumza vingi sana. Kwanza ameanzia kwenye issue ya trending kwamba WCB waga ndo ana trend sana, au sio?
Kweli.
Na akasema kwamba sio kwamba kila mtu anaye trend pale anakuwa na nyimbo nzuri, au sio? Akasema kwamba wasijidai kwamba wao wametrend eti wamemwacha Harmonize chini. So, unajua ile nyimbo ya Rayvanny imetrend sana.
Ile singeli ile.
Yeah, imetrend sana, imetrend namba 1 kwa takriban wiki 2.
Kweli.
Na Harmonize alikuwa namba 2 pale trending.
Kweli.
Anachomolewa, anarudishwa, lakini alikuwa namba 2 na ngoma yake ya Bedroom, au sio?
Kweli. Kweli.
Sasa akasema kwamba nyimbo ya Harmonize ni nzuri sana, huwezi kulinganisha na nyimbo za WCB.
Na anasema kwamba kutrend pale si kwamba ngoma yako ni kali, na kweli ukiangalia ni logic, yani si kila kitu ambacho kina trend ni kizuri.
Yeah.
Kuna watu wengine pia wanaenda kuangalia kitu kilicho trend kutokana na ubaya wake.
Kwamba kuna nini, yani kina maajabu yake.
Unajua wanasema kwamba hivi ngoma bwana, labda mtu fulani katoa ngoma bwana, ile ngoma mbovu kinoma.
Mbovu kinyama, kwa anaenda kuangalia, au sio? Anapoenda kuangalia ndio inaongeza trending, ina trend.
Mtu anaenda kuangalia na trend, au sio? Kwa anasema kwamba si kila wimbo ambao una trend ni mkali.
Yeah.
Na H Baba, so unajua tena H Baba agapatani kabisa na WCB. Kwa hiyo anasema kwamba ule wimbo wa Rayvanny na nyimbo zote ambazo wanazitoaga WCB waga sio hata kali.
Of course.
Anasema kwamba Rayvanny kakaa pale takriban wiki 2, lakini ilipotoka ngoma ya Alikiba Dodo, siku hiyo hiyo ndani ya masaa 5 tu akawa ameshachomolewa pale.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake inaonyesha kabisa kwamba ule wimbo wa Rayvanny kwenye Dodo haufati.
Yeah. Of course, unajua ile ngoma ilikuwa na moto wake.
Kweli.
Yaani moto wa ile ngoma ya Alikiba Dodo ni wa kipekee. Unajua ile ngoma iliingia na mmoja trending sawa, lakini ilikuwa ngoma nzuri.
Kweli.
Unajua moja ya kitu ambacho kinafanya video kutrend, au sio? Ni likes, au sio?
Kweli.
Kwa wale ambao wafahamu, si ndivyo? Zile likes huwa zinachangia sana.
Comment pia.
Comment zile pia, si ndivyo? Lakini pia muda wa kutazama sana hiyo video inachangia sana kwa video kutrend, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana ile ngoma ilikuwa inapata likes nyingi sana kuliko kawaida.
Kweli.
Ndio maana ile ngoma ikafanyaje? Ikaondoka, ikatrend zaidi kwa muda mfupi sana.
Ikatrend.
Na kitu kama hicho ni cha kawaida sana, au sio? Lakini pia H Baba amesema haimaanishi nyimbo kutrend ndo namba, ndo nzuri sana. Akasema hata kama ni mbaya.
Akasema kwamba kama basi ilikuwa ni nzuri, mbona WCB wanajidai sana wakitrend, wanajidai sana. Kwa hiyo ndio maana ukuta Alikiba kwanza ametoa nyimbo, akasema nyimbo ya Alikiba ni nzuri, yani usilinganisha na nyimbo za WCB. Akasema nyimbo huwezi kulinganisha, ile ni nyimbo nzuri. Ukizungumzia Bedroom pia ni nyimbo nzuri
Na anasema pia kutrend unaweza ukatrend hata kwa kitu cha kijinga tu, maybe umevua nguo. Yeye anadai kwamba hata pale yeye akivua nguo akatembea maybe kutoka Mwenge mpaka Kariakoo, tayari ana trend kwamba Dudu Baya katembea uchi.
Nani, H Baba.
H Baba katembea uchi, au sio?
Course, yeah. Akasema kwamba ana trend. Kwa hiyo kutrend haimaanishi kwamba ndo kuna nini labda, si ndivyo?
Yeah.
Lakini ni kitu cha kawaida ambacho kinatokea kwa sababu kunakuwa na maajabu fulani hivi, watu wanataka kujua kitu gani kinatokea.
Tukizungumzia hii ngoma ya Alikiba, inavyoonekana ni kwamba ngoma ni kali na ukizingatia pia ilipungua views, au sio?
Sana.
Ya walipungua views kwa nje, japokuwa tuliweza kuelezea kwamba walipungua kwa nje, kwa ndani walikuwa ni wale wale.
Yeah.
Na lakini kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba kasi yake bado ni ile ile. Hadi tunavyoongea hivi na milioni pointi tatu na hisi pointi tatu nne, kitu kama hicho hapo hivi.
Of course. Of course, kitu kama hicho.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba moto wake bado ni mkali sana na ngoma bado inaonekana kuwa ni nzuri sana, au sio?
Anajitahidi sana.
Ya Alikiba anaga promotion kubwa sana kivile. Na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta posti sijui posti mbili tu zile.
Alikiba hutumii nguvu nyingi sana kwenye kupromote kazi zake tu.
Anaamini katika kipaji chake.
Yeah, tofauti na WCB. Unajua nyimbo nyingi za WCB, mfano hiyo nyimbo ambayo iko namba 2 trending, au sio? Nyimbo ya Zuchu. Ukiingia sasa hivi YouTube unakuta iko promoted, yani ipo imekuwa sponsored.
Okay.
Yani imelipiwa ili iende sana, au sio? Ni kawaida kwa WCB, wanapenda kupromote kazi zao ziende mbali.
Okay. Okay.
Au sio? Ili unajua wazungu wanasema kwamba unapoweka pesa ndio jinsi ambavyo unapata pesa nyingi, au sio? Kwa WCB waga wanafanya kama kazi ya ukweli ile, yani sio nieleze vipi, lakini wanaweka nguvu nyingi ili wapate mafanikio makubwa.
Kweli, kweli. Kweli.
Kwa ngoma unakuta wanazipromote. Nyimbo ya Mbosso Tamba ilikuwa ipo imekuwa promoted sana, au sio?
Na ndio maana iliondoka sana.
Imeenda sana, imekaa trending namba 1 kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kawaida kwa WCB.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na ndio maana sasa hivi unaona Alikiba pale yuko namba 1 trending. Na Alikiba asipokuwa makini atakuja kutolewa na Zuchu.
Na juzi ilijaribu kama dakika 5 hivi alafu ikashuka. Yaani Zuchu alipanda, au sio? Na ndio maana ukipita hata sivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram Zuchu utakuta yaani alipopanda akaposti na kuposti kwamba jamani nimeingia namba 1, lakini alikuja akatolewa.
Namba 1 trending. Yeah. Automatically, au sio? Kwa sisi wataalamu, au sio? Tunasema kwamba hizi mambo yani lazima Alikiba lazima atashushwa, Zuchu lazima apande namba 1. So ile nyimbo ya Zuchu imelipiwa, iko promoted, au sio?
Kweli.
Imefanywa, iko promoted. Kwa hiyo Alikiba by any means atashushwa na Zuchu. Nyimbo ya Zuchu inaongeza views za kulipiwa pia, za kawaida zile pamoja na zile za kulipiwa.
Okay.
Kwa hiyo inatazamwa sana zaidi, au sio?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo muda sio mrefu Alikiba atashushwa na Zuchu.
Okay. Tuongelee Rayvanny. Rayvanny anasema kwamba ameufikisha mziki wa Singeli mbali na amevunja rekodi ya kufikisha 2 million ndani ya wiki moja.
Yeah. Yeah.
Unajua Harmonize alifikisha 1 million ndani ya wiki moja akavimba.
Akasema kwamba hii rekodi mpya kwenye muziki wa Singeli
Rekodi mpya kwenye mziki wa Singeli, lakini Rayvanny amekuja kuivunja yeye 2 million ndani ya wiki moja.
ndani ya wiki moja. Yeah, of course ni kitu kikubwa sana. Unajua
Mziki wa Singeli unazidi kukua.
ni kitu kikubwa sana. Na sasa hivi ukiangalia watu wengi, unajua watu wengi wanaonekana wanaanza kupenda sana Singeli, hasa wasanii wa nje ambao wanaona Singeli kwa inayoendelea Bongo, au sio?
Kweli.
Ndio kama kipindi kile unakumbuka kina Alicia Keys na vitu kama hivyo, si ndivyo? Walianza kuishobokea ngoma ya kina Mbosso na kina Lava Lava, au sio?
Lava Lava.
Kwa hiyo ni issue fulani hivi ambayo of course inaonekana kwamba muziki unazidi kukua kwa kasi sana.
Na Singeli manake ni origin yake ni hapa hapa Tanzania, au sio?
Of course najua ule ni mziki wa ndani na ni mziki wa nyumbani, yani mziki wa Uswahilini.
Kweli.
Na kama utakuwa unajua maeneo ya kwa wale ambao wanakaa Uswahilini wanajua kabisa kwamba ikigongwa bendi, au sio, inajulikana kabisa kwamba kimewaka huko, au sio? Vile vinaitwa nini? Vigodoro vile.
Vigodoro kile,
Yani ile ni vigodoro tu Singeli ambao ni vigodoro ambao tumesema kwamba labda imekuwa imefanyiwa modification, au sio?
Ni modified. Wamewekea biti.
Wamewekea biti taratibu fulani hivi nzuri ili kuonekana kwamba iwe inaweza katumika na mtu yoyote, au sio?
Kweli.
Lakini ule ni mziki wa Uswahilini na ni vigodoro, ni vigodoro Kitu kama hicho.
Kweli. Kweli. Vigodoro.
Ndio maana ukuta Uswahilini Singeli ikigongwa, au sio?
Kila mmoja anapeperusha bendera.
Yani kila mtu anatafuta engo yake, au sio? Unashangaa mtu kakomaa
Na engo yake.
na engo yake. Of course ni kitu fulani hivi kikubwa sana, na tayari watu wameshazoea issue kama hiyo, au sio?